Mr. Obed Mjara, tuna shida ya maji, yaani maji yanajaa kote huko, yaani kama mnavyoona hapa ndio yamepungua, ndio mwisho, hayawezi kuisha hapa tena, yanaingia hadi ndani. Tumejitahidi jinsi ya kufanya, tumeshindwa. Tukilalamika tupigieni mfereji, hawatupigii. Vibanda viko mbele, walisema wanalipa, na nyinyi nyumba kubwa hawajalipa. Si tumeiari tutoe hicho kibanda ili watupigie mfereji. Yaani ni kila siku, ya jana ndio imezidi. Yaani tangia mvua inaanza tunapata shida ni hivi hivi, ila sasa ya jana ndio imeenda imejaa hata kwenye nyumba ile imepenya kwa huko kote nyuma huko ni maji yapo mengi tu.
Kwa majina naitwa Hassan Mlola wa Yanga. Haya maji yanatusumbua, yanatoka barabara kuu, pamewekwa kifusi, vyombo nimeenda kuviokota huko korongoni huko.
Naitwa Steven Nicholas Gama, mimi ni balozi wa mtaa kitongoji cha Songore. Ninaomba serikali mtusaidie, wananchi wangu wanapata shida.
Baada ya kushtushwa juu ya mvua iliyoonyesha kuanzia usiku wa jana kuamkia leo sehemu ya kata ya Iwindi hapa Mwakapangala, kwa kweli mvua hii kali imesababisha mafuriko, maji hayo kuingia kwenye nyumba za watu, kwa maana watu baadhi ya kaya hawajalala usingizi wakihofia maji. Maji sehemu zingine yalikuwa yanafika kiunoni, magodoro yao kuloa. Lakini nimepata taarifa hii baada ya kufika hapa. Nashukuru nimemkuta mheshimiwa balozi wa hapa pamoja na wananchi ambao wametoa malalamiko yao, lakini nilichokibaini ni hivi vifusi ambavyo vimwaga, manake vimekinga mwelekeo wa maji kwenda sehemu husika. Ningeomba kwa sababu tayari nimewasiliana na watu wa TANROADS kwamba wanafika hapa ili kurekebisha hili swala la maji na kuondoa vifusi vilivyopo hapa. Nataka tu niwaambie wananchi wawe na subira, serikali inakuja kufanya kazi ile ambayo tulioelekezana kutoka nilipowapigia simu na kwa mawasiliano tumekutana nao vizuri na tumezungumza vizuri mazungumzo yetu. Lakini kila panapotokea maendeleo mazuri tunayohitaji, pia yanatokea na matatizo kama haya. Tunaomba tu wananchi wawe wavumilivu, serikali inakuja kufanya kazi ile ambayo tayari tumeshamfanya malalamiko yenu, basi muwe na subira ili waje wafanye kazi.